Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena tuko hapa Karume, kijiwe kikubwa sana cha soka, na kama unavyojua michezo ya CAF ndio kitu ambacho weekend hii kilikuwa kikubwa sana kwenye taifa letu hapa nyumbani. Simba Sports Club walikuwa wanawakilisha kwenye michuano ya CAF Champions League wakiwa wameishia hatua ya robo finali dhidi ya The Red Castle Ngome Nyekundu kutoka pale Wydad Casablanca. Tena kupiga stori zote hizo, lakini pia The Young Africans kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wanavuka hatua ya nusu finali. Sasa tutaenda kupiga stori na wadau wa soka kutoka hapa kijiwe cha Karume Ilala. Kama unavyoona hapa kijiweni wadau wameshamiri, na hii ni kawaida yetu kupiga nao story. Na tutaenda kuanza kupiga story. Point ya msingi, endelea kuwa nasi, fanya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko director Tony kama kawaida. Mambo vipi kaka?
Ni aje ndugu yangu?
Shwari.
Safi kabisa.
Safi. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Kennedy Tibu Mpilimi.
Sasa ni mdau wa Simba Sports Club.
Mdau wa Yanga Afrika, da Yanga Afrika.
Da Young Africans.
Yeah.
Basi mimi nilipofika nilipoambiwa Da Young Africa wako pale nikajua hapa hawapo.
Mi Yanga Afrika lia lia kabisa.
Young Africa lia lia kabisa.
Yeah.
Bana, jana kwanza hongera sana.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Sasa umeweza kuvuka hatua ya nusu fainali, hatua ambayo kwa muda mrefu sana vilabu vya hapa nyumbani kwenye kombe lolote si hivi karibuni hawajawahi kufika kabisa. Wewe kama mdau wa soka una kipi cha kuongelea kwenye hilo na performance ya timu yako ambayo imeonekana siku ya jana?
Mimi kwa nashukuru kwanza wananchi, hii nafasi tumestruggle sana baada ya miaka kadhaa kadhaa. Hatujapata chance hapa. Sio kama tupate chance ya kushiriki, ila ilikuwa bahati bado yetu. Unajua kwenye mpira kuna kubahati, wengine bahati nayo inakuwepo. Kwa hiyo kufanya hivi vizuri, tunashukuru sana Mungu kaniwezesha nimefika kwenye hatua hii. Mbele tunaendelea mbele, malengo yetu sisi hapa ni kuchukua vikombe vyote ambavyo tunashiriki. Ile kombe tala mbuzi lolote ile kumtia Yanga Afrika, na ile bahati mbaya kutoka kama hivyo, lakini sisi lengo letu ni kuchukua mandoo makombe, ndio kama hivi mtangazaji.
Performance ambayo timu imeonyesha siku ya jana tofauti na mchezo wa kwanza. Mchezo wa kwanza pale Nigeria uliweza kupata bao 2-0. Mchezo wa jana umekuwa ni mchezo mgumu sana, mpira umeenda mpaka bila bila. Nadhani utofauti wa Rivers kutoka kule kwao kuja hapa walikopo wapi au kipi kimebadilika?
Kwa mchezo wa jana bana, kwa Nabi bana, Nabi bana siwezi kumjua anatumia mfumo gani. Hawezi kumwambia sio apange hivi, apange hivi, apange hivi, hamna never. Akaenda akapanga hivi, kwa hiyo kesho anapanga hivi. Kwa hiyo game la jana kama Yanga tu kama alishafanya hapa tusifungwe, na kama tukifungwa tufunge 1-0, yeye tusitolewe. Tucheze tu mpira, tufungwe 1-0, lakini tucheze tu mpira, sio kukamiana sana. Ndio kama hivyo mvona mtangazaji.
Wadau wa soka wanasema kiwango jana cha Yanga kilikuwa kibovu kuliko mechi ambazo zimepita. Kwenye hilo unakubaliana nalo?
Kiwango sio kibovu, kwa sababu ni binadamu wale sio miti ile. Wale ni binadamu na hatujua washatupiga jana mwaka jana nje ndani. Kwa hiyo tunajua hata wacheza vile tunatahadhari nao. So yani sio wabovu, sio wabaya, yani wako katikati katikati. Ile mwaka jana walikuwa zaidi ya sisi. Mwaka huu tumevuka, tumekuwa zaidi yao. Kwa hiyo mambo tu ya mpira yametokea. Na Nabi na jana tu mpira ulikuwa tu mzuri sana. Sio kama mbovu watu wanatarajia. Watu wanatarajia mpira mbovu mfunge magoli 5, 7, 4. Wewe ndio tokea bahati tu. Unaweza mtu kashinda goli 7 ukastruggle. Mechi kama 5 6 kashinda 2-1, 1-0, 1. Kwa hiyo inatokea tu ndio kama hivyo. Lakini lengo letu sisi hapa ni tuendelee na hatua na hatua. Kama sisi tunapanga na South Africa hao tuishi nao. Tulikuwa na matapeli yao Nigeria, tushatoa sasa kuja piga bunduki hao nani yani ya South Africa Maalum Galas. Najua vizuri sana Misha Stago sasa South Africa najua.
Unadhani hapo unang'oka hiyo hatua kwa sababu Marumo tumeona performance yao, japokuwa kwenye ligi kule hawafanyi vizuri sana, ila kwenye makombe ya CAF huku balaa moto wao unawaka.
Yeye kakutana na hao sio jirani na Yanga. Kakutana na hao timu zingine sio na Yanga Afrika. Yeah. Sisi tunaweza tukamaliza tuna kwa mashindano tunaendelea mbele.
Kwa kwenda finali, una imani Yanga inaenda finali?
Finali nataka mimi makombe yote matatu nichukue makombe. Ingine moja tayari shachukua nini? Ngao ya jamii shachukua. La ligi kuu nalichukua.
Refa naishi naye huyu. Ile shirikisho kama kawaida. Kwa hiyo mimi mwaka huu mimi nanenepa na kwenda mbele. Yani kwa mshabiki wa Yanga ukae kwa stress sana yani.
Sasa
Wewe njoo Yanga Afrika upate burudani, lakini washabiki wa Yanga ushajaa. Usitoke uje ukweli nafasi ishajaa. Kwa hiyo tuangalie hapa mbele zaidi.
kwani na wewe hutaki mwenyeji?
Mwenyeji?
Hutaki nani? Hutaki jirani yako akusupport?
Sitaki.
Kwa nini sasa?
Mimi sitaki supporter. Ndio kama mimi tu. Ndio kama hata ukiangalia hata safari tunzo zote za kafu umeenda kwa timu gani? Kwa Simba Sports Club. Wewe sasa hatuwezi kufunga magoli? Hivyo kosi chako ukipanga kosi cha dunia utamkosa Haaland. Cha FIFA kile kose wewe baki kosi chako na mpata unamweka Haaland. Kosi yako utaweka Haaland. Kwa hiyo na kosi utamkosa kosa na Mayele. Top scorer wewe. Hayupo. Kama vile una Ulaya kule utampanga kila timu lazima umstawishe mbele yani Haaland jini lile. Lakini sio unaweza kupanga kosi na ni Mayele hayumo na sio doubt one fresh. Sio tunacheza tu. Wenyewe wachukue sifa zao za kafu, sio wachukua makombe. Ya.
Lakini jana wale wa Nigeria waliupiga mpira mwingi sana, tukaona ilikuwa chupu chupu Yanga mpaka ikapelekea labda taa zile zilivyozima ikaleta afueni.
Mpira ndio lazima jitahidi. Nikasema kwambiaje wale pale wale sio miti, wale ni binadamu. Na ukiangalia Nigeria iko juu kisoka, tunajua kwa soka ndio yani kidunia wa kwanza Brazil kuuza kila kwa pili Nigeria. Ndio tunaheshimu. Hatuwadharau, tunaheshimu ni wazuri. Ila kwa timu nyingine fulani hivi ukishampiga huyo anakuambia wala wabu wapi? Wasi wa Bumbuli sio wabu wapi? Wewe ni kwa ni mshabiki tu wa mpira, lakini wazuri tumewazidi kiwezo tena kwao kule kule goli 2-0 tukapata magoli basi. Kama kwa hiyo jana walikuja kwa kasi, sisi tunapoza tu mpira basi.
Comments za mtandaoni, mashabiki wa Simba wanasema kwamba ungeni kikosi, yani Rivers United ijumuike na Yanga aunde kikosi, yani timu zote za jana ziunde kikosi chao kicheze na Simba, wote anawabamiza kwa sababu hajaona mpira jana, timu zote zilikuwa mbovu.
Anaongea siku kanifunga 2-0 na pale kwa Bonanza. Kanifunga 2-0 mtaani, nashukuru sana. Yeye bingwa kufunga mabingwa. Kamfunga Wydad bingwa mtetezi, kaifunga Yanga Afrika bingwa mtetezi. Sawa, kwa hiyo siwezi kukatalia, anashinda anamfunga kwa bingwa mtetezi. Sio mbingwa achukue kombe. Ndio maana kombe lao unajua ni robo. Ndio maana shangilia kuna ni robo robo robo.
Anafunga mabingwa lakini si ndio ambaye ana kiwango. Baada anafunga mabingwa.
Kwa hiyo unafunga bingwa uchukue kombe mechi moja. Katika mechi 30 unashinda mechi moja. Inakuwaje alafu mwisho wa siku ndio ile pale ndio wale watu tunamfunga bingwa. Sisi mabingwa tunafunga, umechukua nini? Pointi 3. Basi akala pointi 3 hizo.
Sasa lakini performance yao umeionaje mchezo wa juzi?
Yeah.
Wamekufa kiume.
Simba ni wazuri. Simba ni wazuri, sio wabovu. Simba ni wazuri. Ile wenyewe tu wametoa boko taifa. Waseka watatu. Kosa Chama, kuna Saido, kuna nani Usmani Sakho ile. Taifa hiyo Usmani. Mtu mpira unayo anataka penalti. Penalti ya nini? Wewe Saido ushapiga chenga watatu, mpe mwenzako afunge, unang'ania ufunge nani? Wewe Chama ushapunguza watatu, wanne, tano, mpe mwenzako afunge, wataka ufunge wewe. Na kuwa sio vizuri. Na hiyo tabia ipo kwa Coastal Kala Mayele. Mayele kama hajapata goli anakuwa haelewi uwanjani. Hata kama pasi ngumu anataka apige yeye tu. Mwangasa Mayele, mwangalie Mayele sana. Ila anakubali sana Mayele. Akipata chance anaforce akapige. Sasa pale inakuwa si utengezi sifa nzuri. Bidi kwanza wafunge wenzako ndio mwanze kufanya mambo kama hayo. Je, unaongoza goli 3, fanya mambo hayo madoido. Tatizo kama madoido kwenye mpira yapo, ila ongoza goli 3.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.